Mimi kwa majina yangu naitwa Mama Nchimbi au Jemima Nchimbi. Mimi ni mkuu wa chuo cha Dodoma Secretarial College. Pale chuoni tumekuwa tukielimisha wanachuo mambo ya ujasiriamali na wanawake kwa ujumla. Wamejifunza mambo mbalimbali. Lakini siku ya leo kwa ajili ya siku ya wanawake ulimwenguni, nimefurahi sana kwa ajili ya Vodacom. Vodacom wametuwezesha sisi wanawake, na hapa Dodoma hakuna sherehe nyingine isipokuwa Kongwa. Kwa hiyo Vodacom wamekuwa wakitusaidia sana wanawake, wametung'arisha sana kwa sababu tumelipa ada kwa kupitia M-Pesa. Watoto wetu wamesoma, tunalipa ada kwa kupitia M-Pesa. Wazazi wetu wako kijijini, kwa mfano mimi wazazi wangu wako Nyasa, lakini tumekuwa tukiwatumia fedha kwa njia ya M-Pesa. Nina mama yangu mara nyingi anaugua, lakini natumia fedha kwa njia ya M-Pesa. Kwa hiyo mtandao wa Vodacom, mimi nilikuwa naomba serikali iangalie sana, kwa sababu imekuwa bega kwa bega na wanawake. Wanawake wengi wamekuwa wakiwezeshwa na Vodacom. Kwa hiyo naomba serikali iwe karibu nao sana ili kuendelea kutusaidia sisi wanawake. Alafu pia mimi na chuo cha ufundi na mimi ndo mmiliki wa chuo, ni mkuu wa chuo lakini pia ni mmiliki. Nina wasichana wanaosoma pale, wengine ni yatima wengi na wengine ni wale wanaotoka katika mazingira magumu, hawana uwezo wa kulipa ada kabisa, lakini niko nao ili kuwaelimisha wanawake. Na wanawake wengine wamekuwa wanashindwa kuendelea na masomo yao ya ujasiriamali kwa sababu hawana uwezo wa nauli na kulipia fee kwa ajili ya masomo ya ujasiriamali. Kwa hiyo tumeshindwa kuwafikia hawa wanawake. Kama kuna mashirika, serikali, Vodacom yenyewe na wawezeshaji na voting, naomba tushirikiane kuwaelimisha wanawake, kuwafikia kule kijijini na mjini. Maisha yetu yatang'ara zaidi na tutapata maendeleo. Nani kama mwanamke?
Na kwa ujumla unaizungumziaje siku ya leo? Unaionaje siku ya leo?
Siku ya leo nimeifurahia sana kwa sababu Vodacom ndio wametualika sisi wanawake na ni siku muhimu sana kwa wanawake. Kwa hiyo nimeifurahia sana, tumeshirikiana vizuri, tumesherehekea vizuri. Tena hapo mimi na mapendekezo, kwa sababu tunaposema siku ya wanawake